Yo, wanawake wa Kenya nasikia kuna wenye mnasema ati hutaki mwanaume hawezi pika, mwanaume anaosha vyombo. Wacha niwaambie wanawake, eh? Unajua for the longest wanaume wamekuwa slaves to women. There is hiyo hakuna mtu anaweza sema ni uongo. From kutoka ile time ya ati wanawake hawezi approach wanaume, wanawake ndio wana approachiwa. Inaendelea engagement, mwanamke ndiye mwanaume ndiye ana kneel down, ana propose, ananunua ring. Imagine hata anunui ring yake na ya mwanamke, ananunua ya mwanamke peke yake. Hiyo ku kneel down, hiyo ni form of slavery. Kitambo grandfathers walikuwa wanaenda kupigana huko kwa vita. Sasa hizo bibi ako wapi? Ako nyumbani. That is also a form of slavery. Eh? Wanaume wanaenda huko nje kupigana, mwanamke hivyo ni master na slave. Slave anaendaga huko nje kufanya kazi. Hata ukiangalia in the current times, wale wako kwa army wanaendaga kupigania huko, master akiwa huko nyumbani na watoto wake aki have fun. So for the longest time wanaume wamekuwa slaves to women and they are waking up. Wacha niwaambie nyinyi sasa, especially nyinyi wanawake wako mko Kenya. The problem is mumechukua tabia za Americans, specifically African Americans. Wacha niwaambie kama umekuja America ama wale wanajua America wameishi kwa inner cities ama kwa hood. Ukienda hizo places you will see the frustration, the desperation, the hopelessness. Yani watu they don't have anything to lose yani. And one common factor ni ati kumejaa single women na watoto baba zao hawako. Westernization, huh? The black family yote imekuwa destroyed. Na the moment hakuna mwanaume kwa nyumba. Hmm? Sisemi na the only thing, sisemi ati kukuwe na mwanaume ati kwa nyumba ati uabusiwe ndio usemage ati una mwanaume, no. But ninawaambia Wakenya wenye wako Kenya, especially wenye wako Kenya, na mnachukua tabia za Americans, mnaona hiyo Atlanta Housewives, sijui hip hop whatever, mnachukua tabia za African Americans, huh? Ukikuja huku inner cities, ile hopelessness iko huko, single mothers, unapata mama ako na watoto wanne na four different fathers. Hmm? Akona mashida kufanya kazi, kujaribu kuraise watoto. Hawezi raise watoto, anafanya kazi tatu ndio raise hao watoto. Hao watoto wanaraisiwa na nani? YouTube, you are YouTube daddy ama their peers. Hmm? Na hao watoto what do they end up huku kwanza huku kwa hood watu wanauana sana watoto every day. Over watu 10 hivi wanauawa kwa hood every other day. Gunshots zimejaa huko, watoto wanauana. Hao watoto they don't have fathers, no role models. Single mothers imekuwa studies zimeonyeshana you cannot raise a boy. Hmm? Boy anahitaji baba yake the same way mtoto msichana anahitaji mama yake ndiye amuonyeshe. Hmm? Ikifika miaka fulani utaanza kukua na periods, utaanza kukua na hizo mambo. The same way mtoto msichana anahitaji mama yake kumwambia hizo vitu, sio baba yake. The same way kijana anahitaji baba yake kuwa hapo. So nyi wanawake wa Kenya mnasema oh, ati oh, mwanaume, mimi nataka mwanaume he must be able tall, dark, handsome, anaweza cook. Na wewe hakuna, you're not bringing anything to the table. Haijalishi hata kama umesomaje. First of all, masomo ni irrelevant. Hmm? Haijalishi umesomaje, huh? Na wanaume na ikikuja ni mambo na equality, eh? Unasema mwanaume anaweza pika na you want a tall dark handsome guy mwenye anaweza pika, anaweza osha vyombo, huh? Na mwanaume akisema pia yeye anataka mwanamke anaweza kata nyasi, eh? Anaweza panda kwa roof kama nyumba ina leak, eh? Tengeneze hiyo roof, kama gari imeharibika miguu afix hizo mguu. Hamtaweza. Hamtaweza equality. Kitu moja na wanawake, kama mnataka equality lazima ikue all across the board. Hakuna venye utaniambia kuna equality na mwanaume ndiye anakuapproach, mwanaume ndiye anapropose, ananunua ring, mwanaume ndiye analeta dowry kwenyu. Kwa nini usipeleke dowry kwa kina kijana? Si mko iko partners.
Unasema ati 50-50 in the relationship. 50-50 ni gani? Ama ni 50-50 zile vitu zinakufavor? 50-50 ikikuja ni kuosha vyombo, mwanaume pia yaoshe vyombo. Si basi dowry ungesema tunaenda 50-50. Kama dowry inapelekwa 100,000, we useme 50 unapeleka kwa kijana na yeye 50 apeleke kwenyu. No. Wewe utaanza kusema hiyo sio culture yetu, oh nini nini. So wanawake, equality hakuna mtu anakataa, but hakuna equality mahali ati when it favors you ndio unataka equality. Na nimekuwa nikiongea often about the need of fathers. Hata kama umelemeana na baba watoto, a father figure is very important kwa boy child. Nimejionea huku America the lack of a father figure. Wacha hizi tu fuck boys mnaenda nao. Bad boys mnapata watoto na hata hizo watoto kazi yao ni hiyo jina fuck boys. Unaachwa peke yako, then unaanza kublame wanawake wanaume wote. Na wewe ndio ulienda ukachagua. Most women wanachagua hao fuck boys, hao ndio wanawapenda. Mnapenda hao fuck boys kabisa, hao bad boys. Ukidhani unaweza build a man, unaweza mchange. You want what is not good for you. Then after some, then una spend all your life ukiblame wanaume wote ati wanaume wote ni umbwa. Kwa sababu the good guys, nyinyi mtakagi good guys, si ninajua. Cause good guy huwezi mcontrol, huwezi mwambia anything. Mtu ako na pesa zake utamwambia nini? Ati unamwambia osha vyombo, anakuambia wewe fanya hivi, wewe tutaongea, nitakupigia baadaye. Utaisikia from him. But fuck boy anajua ukimwambia ati akuoshee vyombo, atakuoshea vyombo cause anataka gari yako. Ukishaenda kazini ndio aende aka have fun na friends wake. So wanawake wa Kenya, please, please, please do not copy tabia za American, African American. Na ime happen hivyo. Wale wanawake wa Kenya wako huku, waulize wale wako USA. Wamekuja USA wanajifanya wazungu, alafu wanakopi tabia za African American. Sio wote, but the majority, and they are suffering. Ukiona watoto watatu na hakuna father figure, inakuwa gumu. Hawa watoto huwezi walea kwa sababu una shida kazi peke yako. You have to do double work ndio uweze kuprovide for that family haina mwanaume. How you ever gonna raise hawa watoto? Watoto wata raise in the street, wata join gangs za America. Utafanya nini? Huh? Families mingi za Kenya zimefika huku watu mmepotea kwa sababu mnapoteza culture yenu, mnajifanya Americans. Mtu anatoka na huko Gishagi anakuja America anapata dola, anaona hahitaji mwanaume kwa nyumba, anaomba advice. Kashida kadogo kakitokea hivi, anaenda advice kwa wanawake wengine. Wanawake wengine wenye wako huko atamwambia nini? Acha bwana yako. Wache bwana yako. Then after some months ndio unajua kweli ulidanganywa, wache bwana yako. So wale wanawake mko Kenya mnasema unataka, hakuna mwanaume indi ako na akili sana anataka kwanza mwanamke hawezi pika. Na the same unasema unataka mwanaume anapika, na mwanaume akisema pia mimi nataka mwanamke anajua kukata nyasi. Ha? Ama mwanamke miguu za gari zikiharibika anaenda kuchange, mnaanza kusema hizo ni duties za wanaume. So kama ni mambo na equality, mnajua most of you mko westernized, mko beyond, yani hamwezi kuwa salvaged. So they all, kama ni equality ni all across the board. Kama unasema mwanaume anapika, wewe unapika. Kama mko na yard ya kukata nyasi, kama anakata made pia wewe saa zingine unaanguka unakata nyasi. Kama ni gari inaharibika miguu inataka kuchenjiwa, wewe saa zingine una change. But hakuna ita happen, mtaanza kusema oh, nini, I need a real man. Oh, okay. So equality ni saa zile ina favor women, and that's where it's going wrong. Niona hapa show ingine wanawake wanasema ati yo, mimi sitaki kijana ati yo hawezi pika, hawezi osha vyombo. Ukikataa huyu utapata tu fuck boy. Mwanamume ako na pesa atasema oh, okay, hutaki kupika sawa basi wewe tembea. Ndio unaona wanaume wa Kenya wanaenda wanaoa wazungu, wanaoa Ugandans. Najua mnasema ngati submissive ni slavery.
Na mtakangi kusikia hiyo word submissive, na nikianza kuongea itakuwa vita kabisa. Bazio mimi nilisema, hmm? Anyway, tutaongea baadaye. Ni Mshamba Marekani.